Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma tunatoa taarifa ya utendaji kazi ambayo ni ya kipindi cha Aprili 2025 mpaka Juni 2025. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Dodoma imefanikiwa kurejesha kiasi cha shilingi milioni 32,700,000 ambazo zilitoka baada ya sahihi za wajumbe wa kamati zinazosimamia ujenzi kugushiwa. Saini hizo ziligushiwa katika muhtasari wa vikao vya kamati na kufanikisha malipo kufanyika kwa mzabuni wa vifaa vya ufundi, vifaa na fundi wa ujenzi bila kufuata mwongozo wa force account. Vifaa hivyo vya ujenzi vilikuwa vya mradi wa barabara ya Kizota Zuzu SGR Station, mradi wenye thamani ya shilingi milioni 70,200,000. Uchunguzi umeanzishwa ili kuthibitisha mapungufu yaliyobainika katika ufuatiliaji huo, na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wahusika waliotenda makosa hayo. Hii itakuwa ni funzo kwa wengine wanaosimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kwa kuwa serikali inawekeza pesa nyingi kwenye miradi kwa ajili ya maendeleo ya watu wake. Aidha, tumefuatilia matumizi ya fedha kwenye miradi mingine ipatayo 19 kutoka sekta ya elimu, afya, ujenzi, barabara na fedha. Na fedha yenye thamani, yani miradi yote ina thamani ya shilingi bilioni 16. Pamoja na kazi hii, Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa tumefanya kazi ya uchambuzi wa mfumo ambao katika kipindi tajwa, yani Aprili mpaka Juni, dawati la uzuiaji rushwa lilifanya uchambuzi wa mfumo wa ufuatiliaji wa makusanyo ya mapato ya mnada wa mifugo katika eneo la Msalato. Nafikiri mradi mnaofahamu nani, mradi mnaofahamu. Kwa tulikwenda pale baada ya kunusa baadhi ya mapungufu. Uchambuzi huo ulibaini baadhi ya mapungufu ambayo yalitolewa mapendekezo na kufanyiwa kazi kwenye washa iliyowakutanisha Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa na wadau wa eneo husika, yaani eneo lile la mnadani. Maazimio yaliyotekelezwa ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, halmashauri ya jiji kusaini mkataba na mzabuni anaitwa Rick Company Limited, mzabuni ambaye atakusanya mapato ya machinjio kwa kutumia zile mashine za posi ya jiji, na hivyo wakusanya mapato waliokuwa wamejenga mazoea na wafanyabiashara wa mifugo hawana nafasi tena katika zoezi hili. Yaani makusanyo yalikuwa yanakusanywa bila utaratibu, lakini baada ya kufanya uchambuzi wa mfumo tumependekeza hiki ambacho tumekieleza hapa kwamba sasa halmashauri ya jiji watakuwa wanakusanya mapato kwa kutumia zile mashine za posi. Kitengo cha TEHAMA kimeboreshwa kwa kuweka section maalum kwa ajili ya kufuatilia matumizi ya makusanyo ya maduhuli kupitia zile mashine za posi. Pia usuluhishi wa mashine hizi za posi na mfumo wa tausi unaendelea kufanyika kwa mara, mara kwa mara. Kwa hiyo hii mifumo yote inasaidia kudhibiti matumizi ya pesa. Kwa hiyo nayo mfumo wa tausi umeunganishwa kwenye mfumo huu. Maboresho ya miundombinu ya minada imewekewa bajeti ya kifedha, imewekewa bajeti ya fedha ya mwaka 2025 2026, na hivyo swala la kutokuwepo kwa uzio eneo la mauzo ya mbuzi na kondoo limefanyiwa kazi kupitia bajeti hiyo. Kwa hiyo kati ya mapungufu ambayo tuliona ambayo tumekubaliana ni kuweka uzio wale ambao wanauza mbuzi, sababu mbuzi walikuwa wamesambaa. Kwa hiyo baada ya kuweka uzio nafikiri hata udhibiti utakuwa huko sawa sawa kwenye zoezi hili la ukusanyaji wa mapato na vitu vingine. Pia bodi ya nyama itaendelea kuwa na ratiba ya kutembelea machinjio ya Msalato ili kuwashughulikia wafanyabiashara ambao wanakiuka taratibu zilizopo na kuendelea kutoa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo bodi ya nyama pia watakuwa wanafanya ziara mara kwa mara kuhakikisha kwamba zoezi linatekelezwa kikamilifu.
Awali uchambuzi huo uliweza kubaini mapungufu yafuatayo, sababu haya ni maazimio ambayo tuliyaweka baada ya kugundua mapungufu haya ambayo unayasoma hapa. Baadhi ya watoza ushuru wa jiji la Dodoma wanatoa huduma kwenye mnada wa Msalato kuchelewa kufika kwenye eneo la mnada, hali iliyopelekea baadhi ya wafanyabiashara wa mifugo kupata huduma ya machinjio bila kulipa ushuru, hivyo kuathiri mapato ya serikali. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda wamechelewa, kwa taratibu zingine zinaendelea za biashara ya mifugo, wakati halmashauri pale watumishi hawapo wa kukusanya mapato.